What's up everybody? Karibu sana kwenye episode yetu nyingine ya Tajiri Podcast. Karibu sana, we are very happy to have you. Na leo tupo kwenye episode nyingine, a very special episode because we have a very special person kwenye episode yetu leo. Na sijawahi kuwa na episode kwenye hii show nzima tangu tumeanza. I have never really had an episode of my own. Maybe siku moja tutakuwa nayo, lakini leo labda nitoe a backstory kidogo ya kunihusu ili tuweze kupata a good understanding ya huyu mtu ambaye tuko naye leo hapa. Miaka kadhaa iliyopita, sikumbuki vizuri, lakini ni miaka kadhaa iliyopita, mimi nimeanza kufanya UMC around mwaka 2019 na around mwaka 2016, sorry. Na nilivyokuwa nafanya, nilianza kufanya mikoani, and then nilivyokuja Dar es Salaam kupata mtu wa kukuintroduce kwenye industry ya UMC kwa Dar es Salaam was a bit of a challenge. Ilikuwa challenge kidogo. Na nili reach out kwa MCs wengi, MCs wengi, wengi sana. Na wengine hata sasa hivi inawezekana wana DMs zangu wanajua kwamba nilishawahi ku reach out kwao. Na ilikuwa a very big challenge kupata mtu ambaye angeweza akakushika mkono na kukuintroduce kwenye industry kwa sababu mbalimbali ambazo zingine zilikuwa legit, zingine zilikuwa ni uhitaji binafsi wa mtu. Sikuweza kuingia kirahisi kwenye industry. Miezi kadhaa iliyopita baadaye, baada ya ku reach out kwa MCs wengi sana na sikuweza kupata nafasi, ilikuwa siku moja niliamka asubuhi nikakutana na a voice note, kwa sababu nilikuwa nimesha reach out kwa MCs wengi sana, DMs zao zilikuwa zimejaa, yani nilikuwa nimejaa kwenye DMs zao. And then this one day nikaamka nikakuta a voice note. Katika wale MCs wengi walikuwa wananijibu majibu, wengine walikuwa wananiambia I don't have time, wengine walikuwa wananiambia sasa hivi I have watu ambao ninawa mentor so I cannot have you in. Wengine hawakujibu kabisa, which was also an answer. So sikuweza kupata kabisa mtu ambaye aliweza kurespond na aliweza kurespond positively, I mean. And then this one time nikaamka to a text, a voice note. Huyu jamaa alikuwa ni one, na mpaka sasa hivi he is the best MC to me, he is the leading MC to me. Na akawa amenitumia voice note. Akaniambia, hey, how are you bro? Are you okay? Unaendeleaje? Thanks for reaching out, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nikikutumia text moja kama hujajibu I'll try again and again several times. Kwa hiyo that time nilikuwa nimemtumia message kadhaa. So akaja akanijibu kwa voice note akaniambia, hongera sana unachokifanya, unafanya kazi nzuri. Sasa mdogo wangu, kwa sasa hivi I am not available to help you na unachokihitaji kwa sababu nina watu wengine kama wewe ambaye I am mentoring. Kama walivyonijibu wengine na yeye akawa amenijibu. Ila yeye akawa ameenda extra mile. Akaniambia fanya kitu kimoja, miezi 6 baadaye nitafute, nitakuwa nimemalizana na hawa watu and then I think sina uhakika lakini I might have you in baada ya miezi 6. I was like, you know what? Say no more. Miezi 6 baadaye nikampigia simu nikamwambia, kaka, miezi 6 imepita. Akaniambia okay sawa, njoo. Akaniambia okay, Jumatano nitakuwa na send off Primrose. Njoo. Kipindi hicho nilikuwa naishi Kigamboni, hata sijui hata Primrose iko wapi rafiki yangu. Akaniambia njoo, panda magari ya Tegeta, waambiwa kushushe Tangibovu uje Primrose. Mimi huyo nikavaa what I could wear kwa wakati ule, nikapanda feri, nikapanda magari ya Tegeta, nikashuka pale Tangibovu, chukua bodaboda, hela hata ya bodaboda sina rafiki yangu. Nikatembea zangu na miguu, nikatokea Primrose pale nikaingia. So that was the first time I saw this guy. Nimefika kwanza pale alikuwa ameweka vitu, alikuwa amevaa vizuri sana. Alikuwa amevaa I remember alikuwa amevaa suruali nyeupe, amevaa shati moja la blue lenye madoadoa, alikuwa top notch. Akanisalimia pale, kwema mdogo wangu, kwema, unaendeleaje? Kama mtu ambaye alikuwa ananijua. He was really nice. Yani I felt like nimekuja kumuona mtu ambaye nilikuwa namjua kila siku, lakini ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Akaniambia karibu sana, feel comfortable, kaa pale huko umekuja na nini, kaa, waambie wakupe kinywaji and everything. And then akaanza kufanya kazi. I remember siku hiyo nilimkuta ukumbini jamaa mmoja alikuwa anaitwa Pablo, MC Pablo.
Nikamkuta na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Willy the Tailor na Nelson Alfred. Nikakaa pale, kaniambia feel comfortable, jisikie uhuru nini nini, nikakaa. Long story short, akafanya ile kazi. Sikuwahi kuona mtu ambaye alifanya an exceptional event kama hiyo kazi ambayo aliifanya siku hiyo. Maybe because I didn't know much, lakini mpaka sasa hivi I'd say it was one of the events ambazo nilizi experience ambazo zilikuwa very nice. Akafanya ile kazi akamaliza, akaniambia umeona, so this is what you should do. You just come, watch, learn, usifanye kitu chochote, and then over time you will get to understand tunachokifanya. Alafu siku hiyo ikafika muda wa zawadi, akawa amempa Pablo pale, akafanya kidogo session ya zawadi. It was really nice. It was very nice. Alafu Pablo alikuwa ameshakuwa MC mzuri sana kwa wakati huo. I was like, hey, huyu ndo mwanafunzi wake. This guy is just good. So baada ya pale tukatoka, akanipa na hela, akanipa 10,000, akaniambia you just go home and then tuonane Jumamosi and other day nitakuwa nakupa ratiba mpaka pale ambapo utakuwa umekuwa fine. So miaka ikaendelea kwenda, nikaendelea kujifunza kwake, miaka nenda miaka rudi, na alitokea kuwa mtu nguzo, niseme a very important pillar kwenye career yangu ya events hosting, na alinisaidia kwa kiasi, I can't explain how much alikuwa wa msaada kwangu. Na nilizunguka naye kwenye events nyingi, hundreds of events. I'm probably one of the MCs ambao wamezunguka na huyu jamaa muda mrefu sana. Nilizunguka naye na hakunichoka, aliendelea kunisupport, aliendelea kunipa madini along the lines. Tunavyoendelea kufanya hii podcast, you will understand kwa nini nasema he's one of the best guys I've ever met. So here we are, leo tuko naye na I am really excited to have this conversation with him. Nimemtafuta several times na ni mtu ambaye amekuwa mara zote akitaka kunisupport bila ku ask more questions, a lot of questions. And today we are here with him. Baadhi yenu mnaweza mkawa wameshaanza ku second guess na nini, lakini wachache sana watakuwa wamempatia. He's here, one of the best award winning MCs ambao hii nchi imewahi kubarikiwa nao. Nampamba sana, lakini ukienda kutafuta kazi zake you'll understand ninachokisema. Ladies and gentlemen, he is none other than Tajiri MC Eric Mchome. Kaka, nice to have you kaka.
Hiyo intro yenyewe.
Nice to have you kaka.
Thank you for having me.
Nice to have you.
Nimefurahi kuwa hapa. Na umenirudisha nyuma sana na the intro ambayo umetoa. Actually umeongea vitu ambavyo vingine sikumbuki. Sikumbuki.
Lakini now that we are alive, tukupe maua yako. Unafanya kazi nzuri sana, Mungu akubariki.
Nimeyakuta. Asante sana. Nashukuru sana.
I am pretty sure kuna watu wengi ambao wamefanya the same thing ambacho you did to me. And now because we are here in this platform, I think I should use this opportunity to bless you. Mungu akubariki kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much.
Now let's get back to business.
All right.
Yeah? Kwa sababu sasa mimi nimekuongelea kutoka kwenye perspective yangu, so how about you introduce yourself kwa kifupi?
I think yangu itakuwa very brief. Eric Mchome is my passport name. Na ni MC, ni Master of Ceremony, lakini kwangu mimi imeenda beyond that. Professionally mimi ni communication expert. Meaning nimesoma mambo ya communication, lakini pia nimefanya kazi kwenye corporate kama communication
Strategist.
yes, not really strategist, lakini I would say communication officer, manager, hivyo kufanya hivyo vitu.
Officer?
Nimefanya kazi kama journalist, kwa hiyo it's in that line ya communication. Of course nilianza kama journalist, baadaye nikaenda kwenye corporate. Nimefanya kazi when I was a journalist, nimefanya kazi Tanzania, nimefanya kazi Kenya, nimefanya kazi South Africa. Kwa hiyo nina hiyo background ya communication. Then I went to corporate, then corporate with MC. Of course throughout my career nilikuwa pia nafanya UMC, na UMC nilikuwa naufanya tangu nikiwa chuo, tangu nikiwa nasoma. Actually even before that, I think nikiwa nasoma ndo naweza kusema sana, lakini I remember kazi yangu ya kwanza ya UMC kabisa, kusimama mbele za audience, kushika mic na ku hype, kufanya tukio la watu wengi, ilikuwa ni UKWATA. Nilikuwa nimemaliza form 6, niko nyumbani. UKWATA wanakuwa na zile graduation za kila mwishoni mwa mwaka wa masomo.
Mwisho form 6 au
Yes. Sasa kulikuwa na hapa Dar kuna UKWATA tunaita mkoa wa Dar Pwani, Dar Pwani. Kwa kuna wilaya, kuna Kinondoni, kuna Alafu Kinondoni kwa sababu kulikuwa na shule ziko scattered, walikuwa wanaunganisha. Yaani tulifikaga mahali tukawa tumeunganisha shule kama Loyola, sijui Makongo, sijui Tegeta, sijui yani shule vingi. Alafu kulikuwa na group kama Azania na Jangwani, Azajangwa, sijui Tambazana, Tambaza na Zanaki, walikuwa na hizo. Sasa nakumbuka ilikuwa hii ya Kinondoni ndo nimemaliza siku hiyo, wakanipigia tu simu, bwana bro, tuna graduation, tunaomba uje uwe MC. Sikuichukua kama kazi, I was like okay, I'll go. Na by that time kuwa na watu wengine wanafanya sana hizo, yani wanafanya, yani ndio wanajulikana, ndio wanajua wanakuwa ma MC. Ni wanafunzi ndio, like big brothers wamemaliza, wako mtaani mtaani, lakini wanarudi. Unajua kuna ile bond wanafunzi mnakuwa mnaweka na haitoki kirahisi. So nikaenda, nakumbuka ilikuwa pale Biafra pale, kulikuwa na shule fulani Biafra pale sekondari, kulikuwa na hall kubwa, kwa hiyo tukaenda pale, kulikuwa na wanafunzi wengi. Nikafanya ile show and it was amazing. Yani people were like, oh yeah, this is what tunataka.
We wanted.
Kwa hiyo nikaanza sasa kuitwa graduation nyingi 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 nyingi, and then nilipofika chuo, mimi nimesoma Tumaini Iringa. Sasa hivi anaita Iringa University, by then ilikuwa Tumaini. Kwa hiyo kulikuwa na matamasha ya, najua nitakuwa labda najibu maswali yako ya mbeleni, lakini kulikuwa na tamasha ambalo linaitwa, alilianzisha sasa hivi ni mkuu wa wilaya Godwin Gondwe. Yeye wakati mimi naingia pale first year, yeye alikuwa yuko third year. Kwa hiyo wakati wanamaliza, yeye na group la wenzake ambao walikuwa tunasemaje, born again guys, walipata hii vision ya kuwa na a Thanksgiving concert pale pale chuoni. Kwa hiyo wakasema tunapomaliza semester a week before, sijajua vyuo vingine, lakini sisi ilikuwa a week before exams, like mnaita UE, ile wiki moja mnakuwa na mapumziko ya kila mtu kujisomea, hamna kuingia darasani, like you preps kwa ajili ya UE. Kwa ile Ijumaa ya kuangukia wiki ya maandalizi binafsi ya mitihani. Kwa hiyo goma linapigwa pale. Thanksgiving inakuwa usiku, praise and worship, kama kuna waimbaji wanaletwa kutoka da wapi. Kwa hiyo akaanzisha ile, na alikuwa very smart yeye na wenzake, ili iwe endelevu waka recruit na sisi madarasa ya chini tushiriki kwenye maandalizi so that akiondoka ile tamasha liendelee.
Waimbaji.
Kwa tukafanya la kwanza akiwepo, it was really nice, akaondoka. Mwaka uliofuata tukasema lazima tufanye Thanksgiving concert because the first one was very successful. Kwa hiyo na watu wa kualika tukasema tumwalike bro awepo ili aone kile kitu alichoanzisha kinaendelea. Kwa hiyo tukafanya ile concert na mimi nikateuliwa kuwa MC. So nikawa pale juu, I was doing my thing. Na nakumbuka alikuwa amekaa row ya mbele kabisa. Unajua makaa ile kwenye ile theater alikuwa tumekaa wana zile, alikuwa amekaa mbele, nikisoma stage namuona mbele kulia. And by then he's already very famous. Unajua tunamuona kwenye taarifa ya habari ya ITV, tunamuona msikia.
Ni mtu tayari, yani.
Double G was a big name. Kwa hiyo alikuwa pale. Lakini I was not doing to yani sikujua yanayofuata mbele. Me, I was just doing my thing.
Not to impress.
Not to impress, yani I was just doing my thing. And my friend, it was fire. Yani the concert was, ukiambiwa kuna ni concert ya wapendwa uamini, it was fire. So kumbe the brother alikuwa ana take note ya vitu ambavyo mimi nafanya because he's already into the field. Like mimi sasa hivi nikienda kwenye harusi kama mwalikwa, I can tell this is a good MC and this is not a good MC.
Not a good MC.
This is bado anajifunza huyu, ana vitu anaita.
Mtu intermediate, huyu pro.
Yes. Kwa hiyo yani kwanza akianza tu kuongea najua hapa leo kazi ipo leo.
Kazi.
Hapa leo shughuli. Kuna muda unaenda kwenye sasa sijui niende nikachukua ile mic nifanye. So the brother was there. Nadhani akawa na take note. Kesho yake tukakutana kwenye corridor, alikuwa hajaondoka. Akamwambia, mdogo wangu, you did an amazing job. Yani una kipaji kikubwa sana cha kuhost na nini. Yani akanisifia sana. Mimi I was like, ah, asante bro, na mimi naendelea na maisha yangu. Akilini mwangu nasoma na ndoto nyingine, na ndoto nyingine nimalize chuo niajiriwe and all that. So nikamaliza. Kumbe bro somewhere either kwenye akili yake au kwenye diary yake au popote alikuwa amenote kwamba nasubiri dogo amalize chuo nimvute nimrecruit kwenye industry ya UMC.
Ni mvuto.
Tayari kipindi hicho ni mtangazaji na anafanya sana UMC wa harusi.
Na hakukuambia.
Hakuniambia. Sasa mimi namshukuru Mungu when I finished my degree studies, before even graduating, nimemaliza tu UE zile, nimerudi nyumbani, nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Ile wiki ya kwanza nikafanya interview, wiki ya pili nikapata kazi.
Right after kutoka chuo.
Right after mimi sikukaa nyumbani 2 weeks.
Hujui shida ya kusota nyumbani ni nini.
Mimi kiukweli namshukuru Mungu sijui shida ya kusota kutafuta ajira. Hiyo si hiyo Mungu hakunipitisha kwenye hiyo njia. Mimi nimerudi nyumbani first week, second week kazi, na sio tu kazi, kazi na ticket Nairobi.
First week kazi.
Yaani kazi umepata, you're going for training in Nairobi.
Not internship, no nothing. Good paying job.
A good paying job, of course. Nairobi was kazi na training. Like we have to train you on how we want you to be. Umeona? Na it was an East African thing. Kwa hiyo ilikuwa ni group kutoka Tanzania tulikuwa watu 7, ilikuwa group kutoka Kenya watu 5, ilikuwa group kutoka Uganda watu 6 nadhani au 5. But I remember in total we were 20. Kwa hiyo sasa nimekumbuka ni wiki 2 nimeshaondoka. By then ilikuwa hakukuwa na WhatsApp. There was no social media by then nakumbuka. Social media imeanza nikiwa kule Facebook. Kwa hiyo the only way unaweza ukamtrace mtu ni kwa kumpigia simu. So he had my number, lakini namba ya mtandao ambao haufiki kule. Kwa hiyo I think he tried to reach me, hanipati kwenye simu. So akawa akikutana na classmates au colleagues anauliza, namtafuta huyu dogo yuko wapi?
Anawauliza mtafutini
Tafuta, anambia dogo yuko Nairobi siku hizi. Unaona? Kwa hiyo when social media ilipoanza ndio nikawa napata message, nani anakutafuta sana Godwin Gondwe, anakutafuta sana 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 sana. Basi lakini mimi I didn't take it serious. Imagine naambiwa ananitafuta.
Na hapo ulivyoanza kufanya kazi ulikuwa ufanyi tena mambo.
Sasa niko Nairobi, hamna harusi za kufanya, hata zipo lakini akikuwa pia kitu changu.
Wana MC wao.
Lakini pia hapo nilikuwa nimeshafanya fanya sherehe za harusi za kujitolea. Kwa mfano kanisani, unajua kanisani kunakuwaga na wale watu hawana MC, wanakuwa na kabajeti kadogo.
Hawana MC nini?
Eric yuko hapa atatufanyia. Na nafanya na show inatokea. Kwa hiyo siku moja nikiwa sasa nimesharudi, niko Posta, nakutana naye. Eric mdogo wangu vipi? Shwari. Namba, nipe namba yako. Nikampa namba ile nilikuwa nimebadilisha, nikampa. Basi huwezi kuamini, siku akanipa kazi. Akaniambia bwana, wakati huo ananiambia sana, kuna kazi za harusi unajua nani nani. Siku akanipigia, uko wapi? Tukakutana mahali. Sikiza mdogo wangu, mimi napata sana kazi za harusi, nazipata nyingi, na wakati mwingine siwezi kuzifanya zote kwa sababu unakuta zimegongana. Kwa hiyo mteja ananiambia tafutie mtu kama wewe.
Vijana wako hapa.
Anasema kila nikiangalia kwenye industry mtu kama mimi ninayemwona ni wewe.
Sio.
Can you imagine you hear that from Godwin Gondwe? Anaambia mtu kama mimi ninayemwona ni wewe.
And he was a big name by then.
Man. Tunaongea Double G bro. Double G labda wewe hujazaliwa. Double G msauti unaunguruma Radio 1 enzi hizo. Umeona? Yani kwa hiyo yani he was already famous, lakini that brother is very very humble. Down to earth. Kwa anambia mtu unayemwona kwenye industry anaweza kufanya kazi kama mimi ni wewe. Kwa hiyo mimi nataka nikupe hizi kazi. Kuna kazi hapa. Akanipa kazi. Nikamwambia bro, sikiliza. Kuna mambo ya maana na kuna mambo masiara. Nikamwambia mimi mambo ya harusi, kwa sababu hapo najua tayari harusi Bongo zinavyochukuliwa na umuhimu wake. Watu wanakaa vikao, wanachanga pesa, alafu unanipeleka mimi unajua ni tofauti na nikifanya kazi ya bure, hata nikiharibu mta, you know.
It's a very serious thing. Hamna wa kukujaji.
Lakini sasa kazi ya watu ambao ni serious wamelipa hela na nini na nini, sikuona kama na fit. Basi kwa hiyo aliona ule uoga wangu, aliuona. Alichofanya akanitia moyo, no you can do this, you can do this. Akazunguka kwa yule mteja, akamwambia nakupa mtu kiwango kile kile unachoniamini mimi, naomba kiwango hicho cha muamini udogo. Yeye mwenyewe hana uhakika kama ana uwezo ambao mimi naona nao. Akifanya vibaya, naomba usimwambie, njoo niambie mimi nitakurudishia hela yako.
Njoo niambie.
I'm telling you. Gondwe alimwambia yule mteja. Yule mteja kwa sasa ni marehemu, ninamkumbuka. Mteja wangu wa kwanza kufanya harusi za kulipwa. Basi. Kwa hiyo mteja hakuniambia, alikuwa anaitwa Msofe, nimekumbuka. Alikuwa Msofe na mke wake anaitwa Eliza. Msofe, Mungu amrehemu. Fariki kwenye ajali Mwanga, nilisikitika sana. Basi kaingia pale, ukumbi ulikuwa mwika.
Bro, nililipwa shilingi ngapi? 350,000. Budget ya MC na mziki.
Pamoja na mziki. Hey.
350 bro, na DJ kila kitu humo humo. Lakini by then ilikuwa hela nyingi. By then ilikuwa hela nyingi. So nikatafuta tafuta DJ, bro akaniacha kwanza. Yaani akaendelea na mambo yake akaniacha. Kwa nikatafuta, sijui nani akanipa namba, nikatafuta DJ. DJ nikampa, sijui nilipa 75,000, sijui nilipa 100,000, sikumbuki vizuri. I think nilipa 150,000 DJ na mziki. Mimi nikakunja 200. 200 was a lot. By then niko single, sina majukumu, lakini ni mzigo unajua.
A lot of money.
Umeona, sikuitarajia pia. Kwa hiyo nikaenda nikapiga ile show. Nilipomaliza ile show, tulipotoka nje, Msofe bwana harusi akaniambia umefanya zaidi ya matarajio yangu. Akachukua wallet akaniongezea hela. Yaani kwenye 200,000 akatop up tena hela. Alipomaliza kuishia hapo, kesho yake akampigia bro kumpa feedback. Akasema kwamba the boy is fire.
He killed it.
Kwa hiyo bro ni kama kichwa kikajaa sasa hivi.
Akasema shika.
Akasema nimefuata mahali pa kutua mizigo yangu yote. Kwa hiyo bro akaanza kunisukumia kazi, akanisukumia kazi, akanisukumia kazi, akasukuma kazi, kazi, kazi. Kwa hiyo nikawa naanza kupata simu, wateja na nini. It wasn't easy, and I would say by then industry ilikuwa sio kama sasa hivi. Industry ilikuwa na ma MC ambao ili uwe MC mzuri lazima uwe umejichachua, naweza kusema. Umeona, yani ile una
Wehu wehu fulani.
uwe comedy comedy nini. Hii
Decency.
distance haikuwepo, ilikuwa kwa wachache. Speaking of Luvanda, Gondwe, Harris Kapiga, yani hao Mama Angela Bondo walikuwa wachache. I'll tell you in town walikuwa labda wanne watano wanahesabika.
Wanahesabika.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Kina Hudson Kamoga, I remember. Umeona? Wachache, yani wachache. Yani hata wale wataja si kama kipindi hicho mimi naanza walikuwa wote tayari wameshaingia. Kwa hiyo nikaanza kupokea kazi, kazi moja hapa, kazi mbili pale. Unajua hizi kazi mtu anapokuona anakuita, lakini sasa huna jina. There's no social media. Enzi hizo ilikuwa lazima upeleke CD yako kamati waipitie, waangalie hiyo CD, kazi uliofanya, ndio waje kwenye kikao wakupitishe.
Waipitie, waianalyze.
It was a lot of work. Basi kwa hiyo wakati naanza kupick na majukumu yangu ya kazi nafanya vizuri. Mimi when it comes to work, to time na ethics zangu, yani hivyo. Kwa nikawa nafanya vizuri sana pia ofisini, nilizo nafanya kazi Mwananchi Communications, nikashinda award. Award moja inaitwa David Astor Journalism Award, ambayo ilikuwa inatafuta kijana mmoja kutoka Tanzania ambaye ni chipukizi kwenye mambo ya uandishi wa habari na anaonekana yani yuko promising kama atakuja kuwa mwandishi mzuri wa baadaye. Kwa hiyo una submit kazi zako, jury inapokea, wanakuita for interviews, unakuwa interviewed na majaji watatu, mmoja kutoka UK, mmoja kutoka South Africa, mmoja kutoka US kwenye panel, alafu baadaye wanakaa wanaamua kama wameinterview watu watano, wanasema we think this one anafaa to win the award. Kwa hiyo nikashinda ile award, that was 2011. Nikashinda ile award. Zawadi za ile award, of course kwenye hela it was not much, kama $500 kwa mshindi, alafu unapata na scholarship ya kwenda, unakuwa attached kwenye one of the newsrooms either in the UK or in South Africa. Unaona? Kwa hiyo hapo kunakuwa na mshindi mmoja kutoka Kenya, mshindi mmoja kutoka Tanzania, mshindi mmoja kutoka Uganda. Kwa hiyo I was the winner from Tanzania in 2011. So walipochekecha wakanitupa South Africa.
So that's how you found yourself in South Africa.
So that's how I found myself in South Africa at Mail and Guardian newsroom. Because it's a weekly paper, very respected paper. Si mambo ya udaku, ni gazeti linafanya mambo ya maana, yes.
Serious issues.
Lina waandishi wabobevu, kwa nguli.
Good.
Kwa nikatupwa mle ili ninolewe vizuri. Kwa hiyo nikaondoka. Sasa kwenye hii na kipindi hicho sijui mambo mengi ya industry ya sherehe. Kwa hiyo nikakuta kwamba niliondoka September. August, September ndio industry inapamba moto.
Shughuli.
Yaani wewe unajua.
Hype, yani ndio high season inaanza. Hiyo unagonga mpaka Disemba hapo. Kwa hiyo kile kipindi nimeondoka sasa, watu wanamtafuta huyu bwana mdogo. Waliniona kwenye sherehe, piga simu, wakaenda wapi, piga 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 wapi.
Kaenda wapi?
Bro, nikamwaga. Mwaga baba na mimi na simu anasema ninapigiwa simu unatafutwa. Basi lakini sasa career na nini, I was very young by then, najaribu kupambana na career yangu.
Ulivyorudi tu na wewe.
Nilivyorudi no, sasa the challenge was nilivyorudi nikawa kama naanza upya.
Ah, okay.
So unajua yani watu wakikukosa kuna namna labda hayupo.
Wanatafuta alternatives zingine.
Kwa niliporudi 2012 nikaanza tena taratibu taratibu tena, kuna wateja wangu walikuwa wananikumbuka, nikapita nao wachache. 2013 nikaenda nao, unapiga kazi moja kwa wiki, unakaa wiki mbili tatu, unakaa kazi kidogo hivyo yani waga ni safari ndefu, sio hii ya sasa hivi Jumanne mpaka Jumapili, haijagi hivyo.
It's a long journey. Well,
Kwa hiyo that's how I found myself. Kwa hiyo by 2013 2014 ndio ilipeak sana. 2015 it was hivyo, yani ndio people started to discuss me meet in vikao vya harusi like we want Mchome, we want Mchome, we want Mchome, we want. Mimi kwa najiita Eric, lakini fans na wateja na nani ndio jina la Mchome likatokea. Kwa hiyo that's the journey I think career wise na kwenye.
and that's how you find yourself here.
So that's how I found myself here and hivyo ndivyo Mchome ametengenezwa mpaka mnayemuona sasa hivi.
Nice. Na umesema pia kwamba ulishawahi kuwepo kwenye corporate world kidogo. Kwa kifupi, why did you leave the corporate industry?
Okay, I left corporate industry, I mean I left corporate world, I would say. Haikuwa kwa kupenda. The company that I was working for ilikuwa na project moja hapa Tanzania ambayo by then ilikuwa promising, lakini unajua mambo ya nchi pia especially inapofika kwenye uwekezaji kunakuwa na hatua nyingi za kuchukua.
So kwa lugha rahisi uli left the corporate world kwa sababu ya kampuni, sio kwa sababu yako.
Yes.
You didn't want.
Yes, ni left kwa sababu ya kampuni, kwa sababu ilikuwa ina ile process ya kufikia kile ulichotaka kukifanya ilikuwa iko delayed.
Maana yake ukipata nafasi ya kurudi kwenye corporate world
Oh yeah, depending na terms.
unarudi?
Depending na terms, kwa sababu na wali actually the company ilitoa uhuru kwa mtu anayetaka kutoka atoke, kwa sababu there was no point. Ilifika point ambayo unaingia ofisini, unasoma gazeti, unatuma emails mbili, umekaa. So nadhani it was a smart move kusema kwamba
Hamna kazi hapo. Acha tunifanye mambo mengine.
bora nikafanya mambo mengine, niwe busy, niutumie muda vizuri, because huwezi kuingia ofisini saa 2 mpaka saa 11 umesoma magazeti na kutuma emails mbili, of which ungeweza kufanya mambo mengine mengi ya kuzalisha, not only for the company but for yourself as well, kwa nchi pia.
Unakaa tu. You are very right. Kaka, wewe umesoma eh? Umesoma.
Namshukuru Mungu nimesoma.
How much is education important kwenye unachokifanya? Kumekuwa na kasumba siku hizi watu wana undermine nguvu ya elimu. Mtu anaona labda nina kipaji, ngoja tu nipambane na kipaji changu, elimu siku hizi hamna ajira, bla bla bla. How much is education important kwenye unachokifanya sasa hivi?
I would say education imekuwa muhimu sana kwangu kwa sababu unajua uzuri wa elimu kwanza, mimi nasema elimu inakufungua. Wanasemaga zamani tulikuwa tunaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha. Nadhani walikuwa wanamaanisha kwamba ufunguo wa maisha kwamba utasoma utapata kazi. For me I think inaenda beyond that. I think elimu ni ufunguo wa akili. Yaani inakufungua wewe mwenyewe as a person, unakuwa unajua vitu vingi.
Wewe kama wewe.
Kwa mfano mimi nimesoma communication. Unaposoma kwenye wewe umesoma chuo, hata kama umesoma finance, lakini kuna zile subjects zinazosindikiza zile.
Communication skills,
Comms, utasoma mambo ya sijui nini na nini.
corporate governance, leadership
Sasa zile zinakusaidia kujua ulimwengu unaendaje and how to behave unapotupwa kwenye ule ulimwengu.
kwenye hiyo dunia.
Sio, unanielewa? Kwa mfano mimi nilifundishwa somo linaitwa cultural anthropology on how to deal with people of different cultures.
You are right. And ethnicities.
Kwa hiyo sasa wewe kwenu hamli chura, lakini usione wanaokula chura kwamba wanatenda dhambi. Wewe ndio huli chura, sio utamaduni wako, lakini wanaokula chura waheshimu na chura wao.
That's very right.
So ukienda kwenye sherehe ukakuta wana kwa mfano Ndugu zangu wa haya wana muda mrefu wanaotumia kukaa na kufanya yale maongezi. Yani be patient, that's their thing. Yani tulia, absorb hiyo.
Tulia.
Umeona? Sasa ukiwa hujapata elimu, una exposure yako inakuwa ndogo sana. And ukikosa exposure utashindwa kuhandle watu wengi sana. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana kwangu na nimeona ikinisaidia sana kudeal na watu, kudeal na situations. Ile exposure nimepata inafanya nielewe watu kwa urahisi sana.
Kuna watu ambao unawaona kwamba wana lag kwenye industry iliyopo kwa sababu ya kukosa elimu.
I do. No offense, lakini yeah, unaona kabisa huyu kipaji peke yake hakitoshi.
Big time. Shule ndio hii ni shule.
Kipaji peke yake hakitoshi, kinahitaji kukinoa, kukipa skills. Unaweza ukawa tuna kipaji. Ndio maana ukiona wasanii wengi waliofanikiwa, they do have sort of managers around. Not only, usichukue manager kwa sababu ni rafiki yako, chukua manager anayejua hiyo yeye anachokifanya.
Anachokifanya.
Umeona eh? Wanamuziki wakubwa, unasema wasanii wakubwa, big names, wana team ya watu ambao wanamfundisha namna ya kubehave.
Big names.
Tumemwona mtu kama Diamond Platnumz. Diamond amefika pale sawa, sio kipaji pekee yake. Ukisema kipaji, by the way, no offense, Diamond is not that.
The top talent in Tanzania.
No, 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 please, no, please.
Tuna watu wanaojua kuimba.
Oh, please. Because you put Diamond here and this will be recorded. Lakini ile namna ambavyo ameweza kujicompose kama msanii, kuwa na manage, imempeleka pale alipo. Sasa wewe ukiwa na kipaji tu umekaa and you think that kipaji will take you there. No, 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 no.
You are wrong.
You need to spice up that kipaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu inasaidia sana. Elimu itakupa mwongozo wa njia gani ya kwenda na njia gani sio ya kwenda. Elimu itakusaidia nini cha kusema na nini sio cha kusema. Elimu itakusaidia when to say this and when not to say this, kwa sababu unakuwa umepata hiyo. Elimu inakupa exposure.
Okay. Na kwenye hizi kazi zetu tunazozifanya, kuna wakati mwingine unakutana na wateja ambao ni very sensitive. Very sensitive, especially wakiconsider mambo mbalimbali ambayo wamefanya kuwa hapo, wanakuwa over sensitive. Kuwa sensitive sometimes is okay, lakini wanakuwa overly sensitive. How do you deal with the sensitive clients ukikutana nao?
Kwenye kazi unakutana na wateja wa aina nyingi. Kama ulivyosema, kuna wale ambao wako sensitive, lakini mimi siku zote najitahidi kumfanya mtu aone kwamba vile alivyokuwa anafikiria sivyo. Yaani kama mimi naona kuna upande ambao ni mzuri zaidi, najaribu sio kumuonyesha. No, sio kumwambia, najaribu kumuonyesha.
Kumfanya realize.
Yes. Kwa sababu na hiyo ndio utarudi pale kwenye elimu, kwa sababu kwa mfano nimesoma mimi uandishi wa habari. Ukiwa unaandika story, unaambiwa don't tell a story, show it. Yani mtu anayesoma kwa mfano ile story aone kile ulichokuwa unakiandika. Yaani kwa mfano unataka kusimulia story ya sijui nini, unasema ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza, watoto wakiwa kwenye harakati za kwenda shule, yani kupitia, you see, umepata hiyo picha.
Mtu anaona the event.
So kwenye sherehe pia ukiona mtu yuko sensitive, bana sisi unajua nani usifanya, muda umeenda, ehe.
Muda umeenda, usitufanyishe hichi tena. Waambie watu wakakae wasicheze tena.
Sasa wewe unaweza ukaitika, lakini ukaifanya in another way, wakaona kumbe ni kitu kizuri, kumbe it's okay.
It's okay.
Na mimi ndo nawaambia watu kwenye kazi ya MC na kazi nyingine hizi ambazo unadili na watu moja kwa moja, it's not about what you do, it's about how you make those people feel.
It's the feeling.
It's the feeling, brother.
Yeah.
Ndio maana unaona watu wanarudi tena. Mimi kuna familia ambazo nimeshafanya binti wa kwanza, binti wa pili, binti wa tatu, mpaka last born wa kiume. Nimefanya send off, send off, send off mpaka harusi. Mpaka wananiambia sasa Mchome, tumemaliza, tutakupa za ndugu jamaa na marafiki. These people keep coming to me.
It's about the feeling.
It's about the feeling, how you made them feel.
So it is not always about how good you are about it and nini.
No, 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 no. You can be very good, lakini kama uliwajibu watu vibaya, if you were rude to them, umeona eh?
Lakini it's not all.
It's how you make them feel. Umeona? Kwa hiyo unaenda nayo hiyo. Nilikwambia Gondwe ndo alikuwa ananipa mimi kazi. Ilifika mahali wateja alionipa walikuwa hawarudi tena kwa Gondwe.
Tatizo.
Yaani wakitaka kazi sasa, wakiwa na sherehe wanasema Gondwe sawa tu. Na ikaja ikaongezeka zaidi alipopata uteuzi. Ina maana akawa ametoka kwenye industry moja kwa moja.
Ile Yote.
Ile portion yote.
Ila huwezi kuamini, that brother mpaka leo ananipa kazi.
No way.
Mwaka huu 2024 amenipa kazi Dodoma. Nilikuwa na kazi ya watu wa kaliba yake, viongozi wakubwa. Alipoulizwa akasema mpeni huyu. Na nilienda, niliporudi akaniambia job well done.
So mpaka wa leo ni mtu ambaye anakuamini mpaka na kesho.
Yani umwambie kitu, umwambie kitu na mimi.
I see.
So it's about how you make people feel kwenye hizi kazi. Ndio maana mimi bado siamini kwamba sherehe ni kuhype sana, sherehe ni kurukaruka sana. Na nadhani, sijui kama hilo swali lipo baadaye, lakini nadhani tunahitaji kufundisha ma MC sasa hivi kwamba kuna tofauti ya kuwa master of ceremony na kuwa entertainer.
Nakuwa hyperman.
These are two different things, because what I see on social media, MCs wanabadilika na kuwa entertainers. Mtu anasahau kwamba yeye ni master, anatakiwa kumaster ile event, anakuwa mtumbuizaji. Unajua tatizo la kuwa mtumbuizaji ni nini? You take more time ya wateja. Si lazima uhype, lazima uonekane, lazima, so you take a lot of their time unaitumia wewe, wakati it's supposed to be give them more time.
Sasa do you know where the problem is? It feels like it is what the industry wants at the moment.
It does, lakini mimi siamini na niko hapa kuwa corrected kabisa.
You stand corrected.
I stand to be corrected kwamba sidhani, bado naamini tunaitwa kwenye sherehe ya watu. Yes, MC ni mtu muhimu sana kwenye sherehe, lakini usiende kama mtu muhimu sana kwenye sherehe, nenda kama mtu mdogo sana kwenye sherehe, alafu matokeo ya kazi yako yatasema wewe ni mtu mkubwa sana. Pungua, wenye sherehe waongezeke. You find an MC ameenda, yani ametawala kila mahali. And what people do not know is whatever they post on social media, that's what it tells about you. That's what it tells about you. Kwa hiyo back to the point ni kwamba no matter how sensitive the client is, bado una uwezo wa kumbadilisha na bado akakufurahia na bado ukabaki kwenye misimamo na yale aliyokuelekeza ukamuongezea kidogo.
Okay. Do you have like one of the worst days ambazo unakumbuka kwenye career yako?
Zipo nyingi. Sijui kama naweza kukumbuka. Sijui kama naweza kukumbuka, lakini
Au ndo huwa wewe kikisha tukio kishamalizana pale you let it go, maisha yanaendelea?
unajua huwa yeah, you let it go kwa sababu maisha yanatakiwa yaendelee, lakini kumekuwa na changamoto sana. Sometimes wateja wanachelewa, kumekuwa na changamoto za kutokulipwa, sometimes watu wanakutoroka. Kuna siku nimefanya kazi bure miaka 2 iliyopita. Mzee ametoka, naenda kuchukua hela yako kwenye gari. Yaani alipopita hivi, alipoenda kwenye parking akachukua gari
Au ni ile siku tulikuwa already, nakumbuka siku moja tulikuwa already pale mpaka saa 8 usiku watu wanakuzungusha tu, tunakuja tu, mimi nikasema kaka mimi naomba nikuache.
achana na already. Kuna nyingine already bora hata nilichukua hata advance. Hii niliwaamini watu na ni wapendwa kabisa, yani watu kabisa, yani nawaamini na sikuchukua 100.
Na wakaondoka for good.
Man, they left. Yule jamaa ali left, hakulipa MC, hakulipa chakula, hakulipa mpiga picha, hakulipa mapambo, hakulipa chochote. Aliacha, alitelekeza familia pale. Alitelekeza, ni baba wa bwana harusi hapo. Alitelekeza familia, alitelekeza bwana na bibi harusi. Yani aliondoka mzima na kila kitu. So those, and kumbuka mimi nafanya kazi na watu, I have a DJ to pay, I have the sound man na nini.
Mziki.
So how do I pay them? So nimekufanyia sherehe and still niende kwenye akaunti yangu nitoe hela nilipe watu na sherehe ilikuwa ya kwako. How does that feel? It's bad. Lakini kila kazi na changamoto. Kama Rais Samia halali anahangaika kupambania Watanzania, sisi huku chini ni nani? Kwa hiyo we find these changamoto zinakujenga, zinakufanya uwe mtu bora zaidi baadaye.
That's nice. Nimeona kaka unawakuza watoto wako kwa kiasi fulani ambacho nimekiona, naona unawakuza watoto wako katika njia ya kimungu na kumjua Mungu zaidi. How important is the role of God to a kid, especially your kids?
Yeah, I say it's a number one priority. For me, number one, God, number two, God, number three, God. Because even where I am today, it's because of God. Mimi, wazazi wangu si watu maarufu, si watu mashuhuri.
Hizi njia zote nakwambia nilizopita ni kwa sababu nimeuona mkono wa Mungu ukifanya live live. Unajua kwa maisha haya mtu ambaye hujui mtu, wazazi wa, you are nobody, your mom is a widow, yuko hapo nyumbani, ndo wewe umetoka chuo, ndo anakuangalia kwamba labda utakuja kuokoa maisha.
You are a nobody. Alafu unaingia.
Unakaa wiki 2 tu unaingia kwenye kazi. Who is that?
Ni Mungu.
That's God. Unaingia kwenye kazi, unafanya kazi miaka 2 tu unapata award, unaenda South Africa.
Maanake yule mtu, wale watu wanaosemaga hamna Mungu, tunakuchukua tunawakabidhi kama ulivyo.
Yani mimi yani I say mimi I'm a living testimony.
Living proof.
Yani I'm a living testimony. Kwa hiyo nimemuona Mungu maeneo ambayo yalikuwa magumu kabisa. Kidogo umekaa sijui umetupwa kufanya kazi South Africa. Mimi kwangu yote yalikuwa ni yani kwa hiyo kidogo hata yani ni kwamba kila ninakoenda kwenye kila kazi ambayo ninaweka mikono yangu nimeuona mkono wa Mungu ukifanya na mimi.
Miujiza.
Na mimi nasema kwenye kila kazi kuna kuwa na some sort of a milestone ambayo yani hiyo ni peak. Kwa mfano nilipokuwa mwandishi wa habari, winning the award for me was like hivyo, yani kwamba na nimekuta waandishi wengi hapo newsroom wengi.
Was a milestone. A big.
Kwenye UMC unakuwa MC, unaenda kufanya kazi ya mtoto wa rais. Who does not want, hata kama nisipofanya tena, but that one moment, sikukaa sijapoa miaka 3 naitwa tena Ikulu, nafanya kazi mbele ya marais wawili wananitizama mwanzo mwisho.
Lakini that was big.
Nikisema simama wanasimama, nikisema gonga cheers wanagonga. Two presidents, man, what else do I need?
That was a lot.
Unakaa kidogo unapokea message inakwambia we want you to come and host us in Washington DC. Purely work, yani hakuna mahusiano mengine, ni purely work.
Hawakujui, yani
They pay visa, they pay ticket, you go there, you stay with them, unawafanyia kazi, wanakushukuru, unarudi. Isn't that God? Isn't that God? Kwa watoto wangu nawajengea hiyo kwamba wajue chochote tulicho nacho, mafanikio tulionayo, the way they see dad going out, coming back, it's God.
Ni Mungu. It's God.
Na waacha hivyo kwa Mungu kwamba Mungu atawalinda. Wakiamua kukengeuka baadaye, mimi nimenawa mikono because nimewaonyesha njia ambayo mimi naamini ni njia sahihi, kwa sababu hamna kipindi kigumu kulea watoto kama kipindi hiki kwa sasa.
Sahihi. Very exposed world.
Tupo nyakati ngumu sana, very exposed world. Mimi nikiingia kwenye gari, binti yangu wa kwanza, she's 9, anajua kuoperate radio yangu ya gari kuliko mimi. Sasa akifika miaka 15 atafanya nini?
Too much exposure.
Umeona? Yani ukifika tu kwenye gari ana operate radio na simu yangu anachukua, anaingia iTunes, anajua kuchagua artists na nyimbo anazotaka, playlist.
Playlist.
That. Kwa sasa lazima umkumbushe kwamba there is God. Umeona? Vile wanasema kwenye maandiko wanasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Mzee.
Kwa hata ikifika mahali akakengeuka
Hiyo itakuwa ni yeye
ni yeye, lakini kuna kitu kitamfinya kwamba the right way uliofundishwa ni hii.
arudi.
Kwa hiyo ataenda. Kwa hiyo tunajitahidi, hatusemi kwamba we are the best kwenye malezi. Mimi namshukuru sana mke wangu kwa sababu mimi niko nje ndani sana, sipo nyumbani, safari safari, kazi za usiku.
Actually, nilitaka kukuuliza kabla hujamshukuru, nitaka kukuuliza hivyo kwa nature ya kazi unazozifanya, how do you balance maisha yako binafsi na familia yako na kazi yako?
It's tough, lakini ni kuhakikisha kwamba mnaelewana, kwa sababu sasa hamwezi kukaa ndani mkala ndoa na mapenzi. You need to go out there.
Lazima mtu atoke katafute.
Lazima mtu atoke akatafuta. Lakini it's all about priorities na kuset time pia. Ule muda unaopata, be there for them. Sawa? Ule muda unaokuwa nyumbani. Kwa mfano mimi Jumatatu mara nyingi nashinda nyumbani, so I ensure at least once or twice a week nakula na watoto mezani. To watch them, wanakulaje, wanatafunaje, wanamwaga mwaga.
Wanapendelea nini?
Nikipata muda kutoka nao. Lakini pia kwa mfano mabinti zangu kila Jumapili lazima niende nao kanisani. Tunaingia kwenye gari tunaenda kanisani, they know ratiba ya kanisani Jumapili ni sisi na baba. Yule wa kiume anaendaga na mama yake. Kwa sababu mimi na mke wangu we go to different churches. Yes, same dhehebu lakini different parishes. Kwa mimi naendaga na wale wa kike, tukitoka tuna moments zetu, tunaenda labda kwenye supu ya ulimi wanapenda, tunakunywa supu au tunafanya take away, tunarudi nyumbani.
Na yule anahangaika.
Na yule mdogo bado ananyonya. Kwa hiyo sijajua, wanasema watoto wa kiume ni wa mama, kwa hiyo sijajua akikua kama ataungana na sisi ama atakuwa na mishe zake na mama yake. Lakini so we are trying na zile, kwa mfano ibada za jioni na post mara chache, mke wangu hapendi ni post. Hiyo ni siri natoa, hapendi. Actually nimeshika simu nasema, "No, no, stop bana. Don't expose watoto sana." Kwa hiyo vile ninavyoonyesha ni vichache ya vingi ambavyo vinatokea. Na virekodi kwa ajili ya kumbukumbu tu za kwao na nini, lakini yeah, so kubalance zile ibada za jioni tumeziweka in a way, mimi sipo zitafanyika, mama hayupo zitafanyika. Kwa hiyo hata watoto wakiwa peke yao, dada wa kazi anajua ni lazima kabla watoto wajaenda kulala, vitabu viko wapi, wanachukua vitabu, wanaimba hata wimbo mmoja, they pray, ndio wanaenda kulala. No kwenda kulala bila kupray.
That's nice.
No, yani no. No. Yeah.
That's really nice. That's really nice. Wewe upo sehemu, while growing up, najua kuna mahali ulikuwa unataka kujiona after some time kwenye maisha yako. Are you where you always wanted to be?
Hey, mi sasa mtu wa tofauti sana. Mimi bwana, ninasemaga nafanya sehemu yangu na Mungu anafanya sehemu yake. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuwa disappointed kwenye mambo mengi, labda yote. Kwa hiyo naogopaga kujikadiria makubwa. Sijui kama hata umesikia huko mtaani, kwa sababu uko kwenye industry, kuna wakati wataweza kukwambia, "Ah, ukiona ukubwa wa jina la Mchome ni tofauti na alivyo, tofauti na gari anayoendesha, tofauti na," because for me hivi vitu vya dunia naona kama, mimi kwenye kila ninachokifanya nakifanya vizuri, kinilipeleke pa juu zaidi.
I live in real life.
What I normally do is to check kama leo nipo pazuri zaidi ya nilipokuwa jana.
Yeah, that's all that matters.
For me that's all that matters. Kwa sababu nikiset goals nisemeje, nataka kuwa CEO wa kampuni. Ungeniuliza miaka 10 iliyopita kwamba siku moja nitaacha kazi niwe nafanya tu events, ningekukatalia, ningekwambia hapana. Lakini angalia ambavyo kwa sababu ya kumkabidhi Mungu njia zangu, angalia ambavyo nimekuwa very successful kwenye kazi za UMC. Very, yani inawezekana Mungu ndo anakotaka niwe huko. Umeona? Na kama kuna toleo lingine linakuja, I patiently wait na najua itakuwa ni bora zaidi ya hapa.
You patiently wait. Kwa hiyo maana yake
Sio kwamba sina dreams. I do have dreams.
focus yako generally ni kutaka tu kuwa better kuliko ulivyokuwa jana.
Yeah. That's my focus.
Kaka sasa hivi kumekuwa na a very big challenge na masuala ya afya ya akili. Most youngsters wana struggle na mental illness. Na unfortunately ni jambo ambalo sio common sana kwa Tanzania. Yaani mtu kuonekana stress zimemzonga mpaka anataka kuchanganyikiwa. Tanzania ukisema you are mentally ill, otherwise upelekwe Muhimbili au wapi, lakini unajua mental illness inaweza kukufanya ukawa, you remember yule jamaa mmoja alijirusha gorofani, wanasema he was okay.
Muhimbili au Mirembe. Ghorofa.
Asubuhi, mchana kutwa alikuwa anaongea na watu, jioni akaenda kujirusha gorofani. That's a mental problem. Kumekuwa na hilo tatizo sana na vijana wengi wa sasa hivi. Do you have any way you think vijana wanaweza kujisaidia kuavoid hilo tatizo la afya ya akili? Kwa sababu I believe afya ya akili ina deteriorate, inapooza over time. Sio kitu ambacho mtu anaamka anajikuta ana tatizo hilo.
Afya ya akili, Joe, ni tatizo kubwa sana. Na unaweza ukasema sio common, lakini mimi kwa kuzunguka kwangu na kwa sababu nadili na watu, I'm telling you a lot of people are sick.
Sick by far.
A lot of them. Yani watu wanaumwa, yani watu wana matatizo ya akili na ni wengi.
Mtu anakujibu kitu unageuka unasema hii.
Lakini ni kwa sababu pia Mungu atusaidie, ni kwa sababu ya wimbi la maisha fake ambayo sasa vijana tumekuwa tukichukua.
Yeah.
Vijana siku hizi tuko so fake.
Yeah, that's true.
We are so fake, na hii inaletwa na social media. Because kila mtu anataka kuonekana mzuri, yani si wa kike si wa kiume.
Mwema.
Kila mtu anataka kuonekana na maisha mazuri. Kila mtu akitaka kupiga picha anapiga sehemu nzuri. Kila mtu yani, so ukifungua social media unadhani wewe peke yako ndo umebaki nyuma.
Una tatizo.
Wewe ndo una tatizo. Kwa hiyo na wewe unaanza kuforce kwenye ile mapambano ya ile process ya kuforce sasa.
Process.
Ndipo pale wengi wanaanza kuugua. Wengi wanaanza kuugua. Watu wana mikopo bro. Watu wana mikopo isiyo na maana.
Yaani ukimuuliza huo mkopo ulikuwa wa nini in the first place?
Yaani mtu amechukua mkopo, amepata hela, badala afanye kile kilichomfanya achukue mkopo, ameanza kununua gari.
Kanunua gari.
Yaani watu hawataki maarifa, watu wanataka vitu vya pa pa pa, kimetokea pa pa pa, kimetokea. Nimemwona Joe ana gari na mimi nataka kuwa na gari. Joe kamaliza shule juzi tu, amepataje gari? Na mimi nataka kupata gari. You know? Yaani maisha yamekuwa ya kasi. Do you need that car wakati huu?
Kwa maisha yako.
Do you need that? Ama unaweza ikasubiri baadaye. Kwa nini usifanye hiki, hiki kitakuja baadaye, you know? Wadada usiseme ana mkopo huku, ana mkopo kule, kikoba huku, kikoba. Nilikuwa nagombana na wife hivi expose. Nikamwambia, why are you in so many vikobas? Do you need all these vikobas? Yaani kwa mfano akishika milioni anabaki na 200,000.
Yote imeenda kwenye
Nyingine yote ameenda ameweka hapa. Nikamwambia, do you need all these vikobas? Nikamwambia vifikirie kama unavihitaji, sio vya lazima.
if not
Baki na viwili. Sisemi usichangamane na wenzako, lakini baki na viwili. Learn how to keep your own money. Sio lazima ukaweke kwenye vikoba. Kwa sababu kwenye vikoba pia anaweza katokea mtu mmoja ambaye ana shida ya afya ya akili akawazima wote ninyi.
akadifu.
Sasa umepambana muda wote, umefanya kazi mama, umeenda kuweka hela mahali ambapo mtu ameondoka nayo.
Mtu amekimbia na hela.
You see, kwa hiyo kuna changamoto hii ya vijana, kila mtu anataka kuonekana vizuri, kila mtu anataka kuwa na maisha mazuri. Kidogo kidogo watu wanaanza kwa sababu sasa hawaishi kwenye uhalisia. Hawaishi kwenye uhalisia. Kwa hiyo afya ya akili ni tatizo kubwa, watu wengi wanaumwa.
Actually hichi kitu kiko very serious kuliko hata ni very
It is kuliko tunavyokifikiria. Ni bomu linalokuja baadaye ni kubwa sana.
very serious. Tena sasa hivi na hii exposure ya mitandao inavyoendelea kuongezeka inasababisha watu wanakuwa robots.
Ni bomu kubwa sana.
Yaani mtu anakuwa hawezi kuinteract na wewe katika maisha halisi. Hamwezi hata kusalimiana. Unakutana na mtu amezoea yale maisha ya mitandaoni kiasi kwamba hawezi tena kuinteract na watu halisi, watu wa kweli.
Kabisa, kabisa.
Hey!
Mimi na rafiki yangu ukimnyang'anya simu dakika 5 hatoboi. Yani he's on the phone, he records everything, he posts everything.
Obsessed.
Nakwambia kuna muda mnakaa kikao cha watu wengi, unaambia oh ya bro.
Mbona kama nataka kumjua rafiki?
Wala humjui. Anakaa Kenya. Unamwambia oh ya bro, tuko wote hapa tuongee, tupige story. Yaani mtu yuko connected na the whole world, anasahau watu walionao jirani.
Yaani it's that serious. Unakutana na mtu hawezi kabisa.
And you know what? Through that unakosa maarifa. Kwa sababu inawezekana hapa tunaongea vitu vya maana lakini usikilizi kwa sababu uko busy kutafuta likes.
Kwenye simu.
Uko busy kutafuta comments. Nani amecomment? Watu wangapi wamelike? Wangapi wameview story yangu?
Na mbaya zaidi pia ni kwamba ile dunia sio halisi.
Sio halisi, it's a fake world. It is a fake world.
Sio, yani anaweza akaamka Mark Zuckerberg siku moja akazima ile kitu, ile dunia ikaondoka mbele ya macho yake.
I'm telling you, kuna watu hapa Bongo mimi nawajua watakufa. Ikizima.
Kata roho kabisa.
Ah bro, kuna watu hawatoboi bila Insta, hawatoboi.
Na yule jamaa ana mitandao kama minne. Ana Facebook, ana Instagram, ana WhatsApp.
Hawatoboi. Na Insta na WhatsApp.
Yule akisema amke aseme you know what I am done, azime.
Itakuwa mbaya. Kwa hiyo afya ya akili, watu wawe makini, vijana wawe makini, familia ziwe makini sana. I think tuweze kujaribu ku monitor na kuona namna gani tunaweza kuwasaidia. Namna gani tunaweza kuwasaidia. Mimi nawaangalia vijana sasa hivi naona kama wana haraka, yani wana haraka. Kuna siku moja nakwambia hiyo ya watu, yani kwamba social media haina uhalisia. Yani kuna vitu vimeanza sasa kuwaingia watu. Kuna siku moja nimewapost Insta story watoto wangu wametoka asubuhi, mama yao amewaosha nywele ayo, ili kutengeneza bond nao, wakati mwingine mimi ndo nawapeleka saluni. Yani mama yao anakuwa amefanya booking saluni bana, baba yao atawaleta. Kwa mimi na wadrop saluni ili wasuke labda nywele za shule, alafu naendelea kufanya mambo yangu, nawarudia, tunarudi nyumbani.
Unawarudia.
Kwa sasa amewaosha nywele akawafunga madude fulani wa dada wanafunga sasa kama mataulo fulani, akawafunga vizuri ili zile nywele zinyonywe maji zikauke, wakifika saluni iwe ni kusuka tu, wasiingie kwenye yale madryer ya kukausha.
Madryer.
Kwa hiyo nikapost Insta story tu picha wote wawili wamevaa yale mataulo. Umeona? Kwa hiyo baadaye tena nikapost kwamba wameshasuka, wamesuka tu nywele za kwenda kilioni.
Za shule tu.
Mtu akaja, hey, yani kuvaa kote kule yale mataulo tulikuwa tunajua watoto watatoka hivi wanametameta. I was like, this guy is so fake. Nikamwambia nimeweka watoto kusuka nywele za shule, ulitaka wafanye waje na marasta yako mpaka mgongoni? Kwa sababu amezoea hiyo. Yani dunia social media inawaandaa watu kuwa hivyo, yani kwamba kila kitu ni kizuri, kila kitu ni amazing, kila kitu ni fabulous, kila kitu ni yes, there's that obsession.
Obsession.
Kwa hiyo Hakuna uhalisia tena. Hakuna uhalisia. Unamwona mtu social media ni mweupe, ukutana naye ni mweusi.
Yaani kiukweli mimi nimenotice sana hili tatizo recently sasa hivi. Yaani watu wengi ambao they wanaanza kuwa good names mitandaoni. Ukikutana nao hivi ana kwa ana hawezi kuongea na wewe. Na wakati mwingine we try to carry them with grace kwa sababu labda ndo ameshakuwa addicted hivyo. Hawezi, unajua, like literally hawezi kuongea na wewe.
Hawezi. Hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Hawezi. Na sisi wote ni waathirika, unajua. Sisi ukikaa mahali ukiboeka kidogo, instead of start thinking, you take your phone.
Yeah, we are all. Ndio inakuwa solution ya haraka.
Kumbe ule muda ungeweza kuthink uka solve mambo mawili matatu ya maisha yako kwa kufikiria na kupata solution. Ukiingia Insta unaanza kuangalia mambo ya watu sasa badala ya kufikiria ya kwako.
Ni rumour gani ambayo ushai kuikuta kuhusu wewe mpaka mwenyewe ukasema
Rumors nyingi hizo hata sitaki kuzisema, lakini there are so many.
wanadamu?
Some are bad, very bad, and I think at first they really break your heart and unataka kuacha kila kitu na kusema, "You know what, I'm not doing this, I'm not going to the public eye anymore." Lakini baada ya muda unagundua kwamba watu hawaachi kusema, watu watasema, watasema. Na kingine ni kwamba wengi wanaosema wanakuwa hawajui ukweli. Juzi tena kuna kitu kingine nimesikia and I was like, "Okay, sasa mbona ni uongo?" Yani ni mtu anaelezea story lakini wewe unaijua story, unajua kabisa ni uongo. Yani mtu anakwambia Jose anakaa Mwananyamala, alipotoka Mwananyamala akampitia mshikaji wake Kinondoni, wakaenda Masaki, lakini wewe unajua kabisa Jose hakai Mwananyamala. Sasa kwa nini uanze kuhangaika na hii story? So unaona kabisa kwamba hii story haina ukweli, unaachana nayo, una move on. Lakini nasema ni gharama pia za kuwa kwenye public eye. When you're on the public eye, you pay the price, people think they know you hivyo.
You pay the price.
No.
Na kuna shida, sijui kama ni shida, lakini sasa hivi wewe unaweza usiwe a good judge wa hili swali linalouliza kwa sababu upo kwenye events industry. So kwanza nitakuuliza, do you think watu wanaoana sana sasa hivi, au kwa sababu upo kwenye sehemu ambayo ni juu kidogo, you can notice kwa chini, do you think watu wanaoana sasa hivi au hawaoani sana? Nijibu kwanza hilo.
Wanaoana sana.
Kupita zamani, kushinda zamani.
Yeah. Mtu anaoana sana. Mimi ninavyo si kwa sababu niko booked. Shapata booking mpaka za 2025.
Watu wanaoana sana.
Eh, watu wanaoana, watu wanaoana japo
Makabila gani yanaongoza kuoana sana hapa mjini?
sasa makabila, unajua hiyo swali linakuwa tricky kidogo kwa sababu ya, unajua makabila yanatofautiana, kuna makubwa na madogo. Kuna makabila yana watu wengi, kuna makabila yana watu wachache. Kwa mfano mimi nitakwambia wateja wangu wengi ni Wachaga, Wahaya, kwa sababu ni wengi.
Na pia population yao hapa Dar kubwa.
Wanyakyusa, population yao hapa Dar na Tanzania kwa ujumla ni kubwa. Kwa hiyo hawa unawakuta unaona wengi, lakini makabila madogo madogo yapo unakutana nayo mapya. Kwa mfano miezi hii mingapi nimekutana sana na Wagogo na watu wa Iringa, nimekutana nao sana, yaani mpaka sio kana naambia DJ wangu, mbona kama kila siku tunakutana na Wagogo? Yaani kila ukiletewa details kuna Wagogo, kila ukiletewa details kuna Wagogo. Kwa hiyo ule mchanganyiko, lakini pia napenda ule mchanganyiko jinsi Watanzania wanavyoana, kabila hili na hili, ukoo huu na ukoo huu, yani it's
Kazi ya Nyerere au nani alisababisha tukafika
tunamshukuru kwa kweli. Huwezi kujua umuhimu wa hichi kitu,
kabila until uondoke kwenye mipaka ya nchi
nenda boda tu hapo hapo hapo, ndugu zetu jirani hapo uone.
Kenya
Yaani kusema mimi naitwa Eric Mchome ni Mkikuyu, yani it's part of your introduction.
tayari. Identity.
So it's sio kitu kizuri.
Tribalism is a very big problem.
It is. Wakati sisi hapo unaweza ukaishi na rafiki yako hujui hata ni kabila gani, ukakaa naye hata miaka 2, you don't know the baadaye unasema hivi, wewe kwenu kabila gani?
Hujui hata ni kabila gani miaka inaendelea kweli. Ndio unakuja kukumbuka.
Mimi napataga kesi mara nyingi, unamuuliza bibi harusi, wewe kabila gani? Mimi Mchaga. Mama sijui Mnyasanzu, sijui Mnyiramba, yaani hata yeye mwenyewe hajui kabila la mama yake, kwa sababu sio kitu muhimu, sio kitu muhimu sana kwetu.
It is not that serious kwetu huku.
So inatusaidia tunaishi pamoja kwa upendo, tupata ndugu. Mimi sina marafiki zangu, sina rafiki Mpare mimi. Naye mmoja Mpare, my best friends Mpare, Muhaya, Masai, Mkuria.
Umechanganya makabila
Hey, yani hawa watu wangu wanne hawa
na hakuna chochote ambacho wanakifanya cha kuidentify makabila yao. Mnaishi tu in harmony.
tunaishi yani fresh, yani kwanza we are brothers, yani Fresh yani fresh. Kwa hiyo nikienda kwa huyu Muhaya ni kwa mama yake kama mama yangu, nikienda kwa huyu Masai ndo kabisa, nikienda yani hivyo. Kwa hiyo
Sasa kwenye hii jamii ambayo tunaishi sasa hivi na hii exposure ambayo tumetoka kuizungumzia with the pressure to do more, to become more na nini na nini, do you advise hivi kijana? Yeah? Mimi ndo naongea na wewe sasa hivi sasa as a brother. Labda unadhani maisha ya ndoa yana umuhimu gani kwenye early life ya kijana, kwenye maisha ya mwanzo ya kijana? Hivi kwanza wewe ulioa mapema?
Mapema ni saa ngapi? Mapema ni saa ngapi? Me, I got married when I was 30.
That's not mapema, that's like reasonable.
That's not mapema.
Eh.
That's mimi niliita, unajua, na hii niongee na vijana wa kiume. Ukiamua kuoa unachukua a very big responsibility. And now naiona zaidi because nina watoto wa kike nyumbani. Huyu binti wa watu ambaye unataka kumuoa ni mtoto wa watu wa kike, babake amehangaika naye, wamemzaa, wamemsomesha, wamemlea. The moment unamchukua, lile ni jukumu lako, wanakukabidhi.
Wanakuwa busy kama alivyo.
Yule ni mtu ana thamani yake yote kama mtu. Wewe ndo utakuwa mume wake, lakini wewe utakuwa ndo baba yake. Akilia umbembeleze, akiwa na mahitaji umtimizie.
Mwangalizi wake.
Why marrying her kama hauko tayari? So mimi ningetamani waipepe muda kidogo, yani they should be ready. Mimi wakati naoa niliona kabisa kwamba sasa niko tayari, yani sasa yenyewe
Na kwa wewe kama mtu ambaye umeshaoa, the kuwa tayari unayoirefer hapa ni do you feel ready?
You feel ready, you feel ready and you feel incomplete.
You feel the demand for a wife kwenye maisha yako?
You feel the demand, yes, kwamba hapa kunahitajika kuwe na mwenzangu ili mambo yaende. Lakini pia kama umepanga, sijajua kama tumefika hiyo level kwa Tanzania, kama umepanga kuwa na watoto pia uweze kufanya hizo calculations vizuri.
Communicate mapema.
Yes, kwamba at least by 28, 29, 30 huo umepata mtoto wako wa kwanza, because utakuwa na uwezo wa kumwangalia yule mtoto mpaka anafika miaka 20 at least. Una nguvu ya kufanya kazi. Ukimpata ukiwa na miaka 28, by the time you are 50 bado unakuwa na nguvu ya kumwangalia mtoto.
Amefika chuo, maana
You know? Yes. Sasa wewe unakuja na 40, unapata mtoto na 41, mtoto anafika miaka 10, ushaanza process za kustaafu, wewe ni babu, you can't handle mtoto.
wewe ni babu, unaweza kusumbuka naye.
Lakini pia watoto wa sasa hivi ukuaji wao na sisi ni tofauti.
Ni tofauti.
Unaweza ukawa na watoto kwa kuchelewa ukashindwa kuwalea kwa sababu ya dunia ambavyo ipo. Watoto ni kama akili zao zimekwenda mbele zaidi. Kama nilivyokuambia mfano ule wa kwanza, mtoto wangu mimi ananishinda kuoperate radio ya gari yangu ambayo mimi naendesha. Sasa wewe kama ni mzee utashindwa kumhandle mtoto kwa sababu wewe unaweza ukawa na wisdom na nini, lakini huyu akili she's, speed iko hivi 5G.
Gari yako. She's too much.
Kwa hiyo utashindwa kuhandle, malezi yatakuwa magumu, mtoto atakushinda. Kwa hiyo kusiwe na kupishana sana kwa mzazi na mtoto kwenye, yani uwe na uwezo wa kumlea mtoto kwenye kipindi kile ambacho yupo, uwe unaelewa mambo ya hiyo dunia. Mtu akisema 20K, mtoto akwambia 20K, wewe unaelewa 20K ni nini?
Acha kusumbuka sumbuka sana.
Yani mtoto kuna, yani kueleza vitu mwe mnaelewana. Sio mtoto anaongea hivi wewe uelewi anaongea nini. Malezi yatakuwa magumu. Kwa hiyo watu wanaoana, nashauri tu watu wasikurupuke kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni nzuri, ni tamu, ni mpango wa Mungu kwa dini zote mbili. Sijajua dini ya tatu na ya nne, lakini take your time, take your time, make sure you're ready, make sure, because when you are in, you should be in for it.
Take your time.
Yani
Fully in.
fully in, usije ukaingia. Na kingine inaweza ikawa very strange, usioe tu kwa sababu ya mapenzi. Yani kwa sababu unampenda Maria, ukamuoa tu kwa sababu unampenda.
Small. That is not,
Think beyond love. Yani when you're looking for a life partner, think beyond love.
love is not enough.
Love is not enough. Beauty is not enough, because beauty inaweza kukudeceive. Beauty fades.
Does love fade as well?
It does.
So there are days you will wake up and not feeling like you love this person.
Does, bro. My friend. Tutaanza seminar hapa ya ndoa. Kuna kipindi penzi automatically linapoa kwa Sababu ya majukumu, circumstances na nini. Unajua mnakaa ndani wakati mwingine mnavurugana, mnagombana, mna nini. So if you were there for love peke yake, likipoa utastruggle kubaki mle ndani.
Unapull kutoka.
Si unaelewa? Utastruggle kubaki. Lakini kama wewe ni binti umempenda mwanaume, hakikisha ana uwezo wa kuwa mwanaume kwenye maisha yako, ili ikitokea umeshindwa upendo ule umepungua, umepoa, uwe na sababu za kukufanya ubaki. Imagine umebeba mwanaume hawezi kujituma kufanya kazi, hana anacholeta nyumbani, lakini wewe kwa sababu umempenda, umemchukua, umechukuliwa naye.
Upendo umeisha.
Sasa upendo umeisha, hapo unamuona pale. Ushaona zile meme zinapita siku hizi, wanasema vile ambavyo mwanamke anamuona mwanaume asiye na hela, unaona kama limbwa hivi.
Au mbuzi.
Yes, that's how ni ukweli, umeona. Lakini upendo umepoa, but this man comes in, provides, takes care of the kids.
He provides, protects.
Kama hivi amebeba watoto kwenye gari, ameenda nao kanisani.
Hampendani hapo. Upendo.
Jose, elewa hii, sio kwamba hampendani, lakini kuna, unajua ile sparkling imetoka, zile sparks. Unajua kuna ile umeona dem yani
Ile affection.
inapoa bro. Kumbuka huyu mtu Januari mpaka Disemba mko naye kitanda kimoja, mnalala, mnaamka, mmefanya. Siku nyingine ameenda, siku nyingine ameenda kususu, amesahau kuflash, unakuja unamflashia.
It is normal.
There are those circumstances zinakufanya inakuwa kawaida. Na ndio maana wenzetu sasa walioendelea wamejifunza ya mambo, wanakuwa na hizi
Breaks.
breaks za kwa mfano wanatoka wanaenda mbali na mazingira ya kawaida, wanaenda vacation, wanakuwa na time, ina boost upendo upya.
Vacation. Ina boost upya.
Yaani upendo, mimi wakati naoa nakumbuka mahubiri ya aliyehubiri jamaa mmoja anaitwa Mgisa, alisema ni kama mnavyoona kwenye ndoa, ndoa ni kama jiko la kuni. Sasa hivi mmeweka kuni, moto unawaka, ndio maana mmekuja madhabahuni mnafunga ndoa.
Lazima uongeze kuni.
Chungu kinachemka sasa hizi, yani ukimuona hujamuona ushampigia simu na nini. Anasema kunatakiwa deliberate efforts kati ya nyie wawili, upande ule na huu, kuwa mnatupia kuni ili ule moto uendelee kubana. Mkipoa nyie na moto unaisha.
Preach, brother.
Moto unaisha. Kwa lazima kuwe mke awe na efforts, anatupia kuni kuhakikisha moto unawaka.
Kuni zake.
Jamaa limepoa huko, lakini mke anapambana. Siku mke amepoa, wewe unapambana, unatupia kuni, ule moto usizime. Ukizima chakula hakiivi. Kwa hiyo ni efforts za watu wawili, mke na mume, kuhakikisha kwamba mnatupia kuni, mnatupia kuni, moto unawaka. Kwa hiyo isiwe tu mapenzi peke yake hayatoshi, uzuri peke yake. Mtu anataka piskali bana, pisi ambayo, na hapa tunarudi kwenye issue ya social media, pisi hata inapostika bana bro, utaposti lakini Aya.
Utakuja kula post.
Mimi ningekupa mfano sasa, kwa sababu tuko hewani, nitakupa offline, utauona, utaona kama ni mfano fulani hivi, utaelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia before you get into marriage, vitu vingi sana vya kuangalia ili ukiingia sasa uwe na vitu vya kufanya ubaki. Otherwise utatoka kesho na utaenda kwa mwingine, utatoka na mwingine, utatoka na mwingine, hutaweza kusettle.
Hutawahi kusettle.
And make sure you know that person vizuri na ukubali kwamba naweza kuhandle madhaifu yake, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake.
Handle madhaifu.
Jamaa huyu anapenda washikaji zake bana. Jamaa huyu amewahi sana kurudi saa 9.
Au mlevi.
Are you able to handle that? Kama uwezi, acha sasa hivi. Usiingie ukasema
Kwa sababu nampenda, ngoja nijaribu.
kwa sababu mapenzi kuna muda yanakuwa ya moto sana, yana deceive.
Ana deceive.
Kwa hiyo
Na over the years, tangu ukiwa kijana mdogo mdogo mpaka hapo ulipofika, regarding hiyo part ya mahusiano and relationships and everything, na aspects zingine za maisha, kuna misconceptions ambazo ulikuwa nazo along the line ya ukuaji wako mpaka hapa ambako as a grown up you have realized kwamba
that kind of misconception kwenye nini na nini.
kokote pale kwenye tu perceive, kwenye hata mitazamo ya kimaisha kwamba generally I used to think this way but now
Ni vitu vingi sana. Nadhani wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma uingie ucheze. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa na kipicha chako umechora labda kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi, and then you realize kwamba sio hivyo, sio hivyo.
Mimi ni mtu, mimi nasema niko hivyo, yani najitoa sana kwa watu, lakini there are times wale watu uliojitoa kwao sana inawezekana wakakuumiza back. Kwa hiyo with time unajifunza kuwa makini na nani wa kumkaribisha kwenye maisha yako. Nadhani siku hizi kama umeona siku hizi hata madogo wa kumentor, I don't do that anymore, man.
You don't do that anymore. You don't do that anymore.
Ah.
I don't know why.
Ninyi ambao mmepita wasaidieni na wengine.
Inatosha. Wewe umemaliza.
Mimi I'm done. I'm happy to see you guys doing vitu vizuri kama hivi na nini, and mkinikumbusha kama hivi, I'm sure ulinisaidia, I'm happy, yes.
Make you feel good.
Lakini kuna pili ilikuwa too kind. Yani like every mtu akipiga simu nimepokea, njoo, njoo, I'll help you, I'll help you, I'll help you.
Ikakuuma.
Hivyo, hey, at some point it backfire kwangu. Kwa hiyo
So these days you select.
yeah, so anasema nini, forgiveness accepted, access denied. Yeah, so, access yangu siku hizi kidogo imekuwa ngumu kama umenotice. Kwa hiyo access yangu imekuwa ngumu.
That's
Nadhani pia it goes with age. Yeah.
Huna tena ile energy ya kukimbizana na vijana.
Sina energy ya kukimbizana na vijana. Kwa hiyo vijana wakimbizane, lakini pia inanisaidia kubaki na respect yangu kwamba nimefanya moja mbili tatu. I know nafurahi nikiwaona, nikifungua Instagram nikaona majina mengi yanapita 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 yanapita. Na kuna siku nyingine mimi nakuwa nimelala nyumbani sina kazi, hawa madogo wana kazi.
It makes you feel good.
It makes me feel so good. And you know what? There are times wao wananipigia kunipa kazi. How sweet is that? Ni kama nilipanda mbegu inaota sasa hivi navuna.
Unavuna.
Mimi wananipigia kina Katukisha wananipigia wananipa kazi. Kina Warioba wananipigia wananipa kazi. Mshua hii tarehe una mtu? Ambia hiyo sina mtu bwana.
That's good.
Ah, kuna mteja hapa. Umeona? Kwa sababu pia kuna wakati ukosi kazi kwa sababu you are not good. Kuna wakati kwa mfano sisi ambao we happen labda tunaonekana tuna majina makubwa, kuna wakati wateja wanafia kukupigia, wana assume umejaa.
Wana assume tu kwamba anakuwa na kazi.
Mimi kuna Jumamosi moja hapa kati nililala kabisa, sikupigiwa simu. Lakini watu wana assume kwamba Mchome mtampata saa hizi, ah, mwezi huyu anajaga miezi 5 kabla.
Haiwezekani.
Lakini madogo kwa sababu sasa tuko karibu, we chat na sasa Mshua vipi?
Hiyo tarehe upo.
Tarehe upo? Naambia nipo eh. Au kuna mtu hajalipia, ah, kuna mteja hapa haraka bro. Wananipa. Kwa hiyo niko kwenye ile nyakati ya kuvuna pia. Mimi bado na produce lakini navuna kupitia kwa wale ambao.
Lakini nimeona sasa hivi mnafanya like the upskill thing na nini.
Yeah, the upskill with my brother.
Walau ile inakuwa na some limitations tofauti na ile ya zamani ambayo ilikuwa ni
Yeah, queue ni kubwa lakini wakati mwingine kumsaidia mtu, kwa mfano wewe sijui hata kama nimewahi kukupa kazi labda like straight, lakini think of the journey ambayo tumeanza, kwa sababu hakuna kitu kizuri pia kama mimi kukuchukua nikakudrop kwenye industry, nikakuintroduce kwenye industry, you know?
Kaka, ni kwa sababu tu hii episode sio ya kwangu. Ni kwa sababu hii episode sio ya kwangu. I am telling you, vitu vingi ambavyo mimi ninavijua, wewe hujui kunipa mimi kazi. Lakini vitu vingi ambavyo mimi navijua kwa hii industry, number one. Watu wengi ambao mimi ninawajua kwenye hii industry, number two. Vitu vingi ambavyo nimevifanya kwenye hii industry. It all started baada tu ya wewe ulivyonipa tu exposure, kwa sababu by that time watu wengi sana walikuwa wanakuja kwako.
A lot.
Ilikuwa haipiti Jumamosi. You remember mimi nilikuwa I was attending almost all of your events.
A lot, a lot, bro.
Kwa hiyo ilikuwa haipiti Jumamosi sijakutana na mtu mpya.
Na mtu mpya.
Of course that was sasa my part to play, mimi kuweza ku network na kuengage na yule mtu, that was not kazi yako.
Na mnaona mmetengeneza network yenu ya kizazi hicho nzuri kabisa.
Hii tunatengeneza network, tunaendelea kufahamiana. Wewe ulikuwa unatoa tu hiyo platform kwamba this kid is here.
That's what I did. That's what I did. Kwa hiyo so that is the same with Upskill, na tunafanya na mshikaji wangu rafiki yangu sana Garabi, tuna train watu.
Anafanya nini inakuwa ni juu yake.
Kuna vitu ambavyo watu wanaviona kwenye social media, unafanya labda event, hawajui undani wake. Ni kama ile wanaita submarine, hawajui the details.
Hawajui the details.
Kule chini ni kitu kikubwa kinaendelea. Kwa vile vitu tunatoa zile siri. Hatuwezi kuwabeba wote tukaenda nao ukumbini, kwa sababu pia wateja wana limitations pia za nani.
That's right.
Alafu pia kila kitu kizuri kina upande mzuri, watu wanaopokea positive na negative.
Na mbaya.
Watu wakishaona umekuja na mwanafunzi wanadhani unataka kuwaachia mwanafunzi, wewe uende ukafanye kazi nyingine.
Uondoke.
Kwa hiyo wateja wamekuwa kama mmeona Upskill ya mwaka huu hatujaenda na wanafunzi ukumbini.
Wanakuwa very attentive.
Kwa sababu tumejaribu pia kuwa protect wateja wetu wasione kwamba tunakuja na wanafunzi tunawaacha wanafunzi, sisi labda tuna mambo mengine. Yaani unajua ukishakuwa na MC labda mkubwa, unampenda lakini una hofu naye, atabaki, atakuja kweli, atakuwepo, Mchome utakuja. Unapigiwa simu siku ya asubuhi Jumamosi, "Mchome, unakumbuka leo ndo shughuli yetu?"
Uko wapi?
I'm like, siwezi kusahau kazi hii, ni kazi iko kwenye diary, nitakuja.
Calm down.
Kwa hiyo lakini tuna wamentor hata online, umeona, wakati mwingine tunatuma clips kwenye group, tunakuwa nao kwenye group. Sasa hivi ile group la imefika watu more than 100 nadhani, ambao wenye spidi wanachomoka wanaenda, wanachomoka na vijana wazuri kabisa, wanachomoka wanaenda.
Mentor.
And kingine ambacho nataka niseme labda ni kwamba the cake is too big. Hutapungukiwa kwa kuwasogeza wengine.
That's true.
Mimi sijapungukiwa kwa kupush watu, sija. Yaani usiwe mchoyo ukadhani watachukua nafasi yako. No, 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 hamna.
Hamnaga hiyo.
Yaani we utapata na wao watapata, na kuna wengine ambao wajui nao watapata. Hii Tanzania ina sherehe nyingi sana, wala hatuwezi kumaliza.
Unakutana na vijana wengine ambao unawamentor, alafu unajua huyu hamna kitu.
Nikikuona hamna kitu siku, I don't mentor you, nakuacha tu endelee.
What do you do? You tell me to go home?
Kuna watu ambao nilishawahi kuambia, "I think you should try something else."
No way.
Yeah, mi kuna mtu tumemwambia, "I think you should try something else."
Right in their face?
Oh yes, because nilimwona anapoteza muda na angeweza kufanya kitu kingine kikamfanikisha. Unajua the challenge is, ndio hiyo ninasema kwenye social media. When people see Mchome there, ana kazi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, they think yes, it's not an overnight thing.
They think it's an overnight thing. Kwa sababu kwa mfano kama mimi, I stayed for a lot of years before nije hata kuokota kazi yangu ya kwanza. I took a lot of time.
You see? You see? Hey, kwa hata mimi hii safari yote nimekuhadithia hii mpaka it is time kufika hapa.
It is time.
Kwa sasa kwa nini upoteze muda wote huu na uwezi? Kwa sababu mtu kama hana confidence hata kusimama mbele za watu, anataka UMC wa kufanyaje?
Na hiyo ndo basic.
Ila ni kwa sababu ameona Mchome amefanikiwa, na mimi ngoja hili chobo nilijaribu nitafanikiwa. Tulipoanza hizi kazi it was not about money. I'm telling you. Niulize mimi, muulize Garabi, muulize Luvanda, uliza, it was not about money. Money came after. Money ilikuja baadaye, lakini the passion, ile kiu ya kutaka kufanya, ile raha, unajua kuna ile raha ya kuwasherehesha watu wakashereheka.
The feel good chemical.
You saw the feel good chemical. Kwa hiyo hiyo ndo ilianza, and then the money came after. Na tutakuwa wajinga kama tutaanza kuiworship money tukasahau the passion ambayo tumekuwa nayo kabisa.
Pesa. Kwa sababu utainduce hicho kitu kwa generation inayokuja alafu.
Na kuna ma MC wengine wameingia labda wamepotea ni kwa sababu wali
Prioritize.
prioritize money than ile huduma ambayo tumekuwa tukiitoa kwa watu. Unaona? Kwa hiyo hela ilikuja baadaye. Kwa mtu kama naona kabisa huyu yenyewe atoboi, namwambia bwana, I think you should, why don't you go and start try driving?
Find something.
You can make good money from driving. Kwani ukienda kule ukaendesha yale Land Rover ya mbugani, si you get, wewe unatoka Chuga unajua. So you get good money.
Unapata hela nzuri tu.
Unaweza ukapata hata mzungu, bibi wa kizungu kaenda naye Europe. Using'ang'anie kwenye kitu ambacho ukiwezi. Using'ang'anie kwenye kitu ambacho ukiwezi. Kwa hiyo it's all that.
Kaka, bana, tumekuwa na such a nice episode.
Nimeongea sana.
It's just amazing. Kwanza the fact kwamba sijatumia nguvu sana ku monitor kuongea, it's been a blessing.
Nimeongea sana. Nashukuru sana.
Tumekuwa na episode nzuri sana. Thank you very much for coming. I know personally how important your time is. Kwa hiyo wewe ku set aside muda wako na kukaa na sisi hapa, it really means a lot. Kama kuna chochote ambacho sijakuuliza au you would want to say, this is the time.
Sasa.
Actually, before you say that, kwa sababu siku hizi vijana wana a very limited access to you. How about you use this 1-2 minutes to advise, especially kwenye hili wimbi la vijana wapya ambao wanaingia kwenye entry level, ambao wanaingia kwenye industry. If there's anything you want to advise them as a godfather, kwa sababu sasa hivi wewe upo up there.
Shakuwa mbabu sasa.
Ah, shughuli imesha, jua limezama bosi.
Jua linaanza kuzama, lakini bado wa moto. I would say kama ambavyo nimesema, passion itangulie, money
Come right after.
will come right after it. Ita follow too. Yani there's no, watu wanajua vitu vizuri and they are ready to pay for vitu vizuri. Ndio maana sisi kama saizi we just set kiwango and people pay. They pay kwa sababu wana uhakika na kitu kizuri. Kwa cha kwanza passion, cha pili be you. Just be yourself. Don't try to be like Mchome. Don't try to be like sijui Don't, no, just be yourself, kwa sababu audience pia zinatofautiana hivi.
You'll attract your own.
Unajua kuna watu ukiwaambia tunamleta Mchome hawataki hata kunisikia, kwa sababu I'm not their kind of an MC, no, I'm not their cup of tea.
You're not their cup of tea.
Thank you. Wanataka mtu like, yeah, they want that, and me, I don't have that. I'm this calm guy who go to the stage and say, "Sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maharusi wanaingia, you see, pigeni vigelegele, wageni wanaingia."
You just moderate.
Kuna watu wanataka hiyo ya kwangu. Sasa hiyo wanasema, "Eh, sisi tunamtaka huyu hana makelele."
Alafu kuna watu
Kuna watu wanamtaka mwenye kelele. Kuna mtu anamtaka
a blend of both.
kuna watu wanataka mtu anaimba imba. Mbona sisi tuna wengine wanaimba imba,
Actually kuna siku nimewahi kukosa kazi kwa sababu sijui kuimba.
you see, you see, eh.
Niliulizwa, "Unajua kuimba?" Nikasema, "No."
Kwa hiyo kuna watu wanataka mtu anaimba. Sasa wewe just be yourself na watu
Uta attract the right audience for you.
na utakuwa huna ugomvi na mtu wala unyang'anyani kazi na mtu. Zikitokea kazi za aina yako watafanya. Sisi watu wanabadilishaga tarehe. Mimi mwaka huu watu kibao wamebadilisha tarehe. Nafasi hii au hatujaanza kikao kwa Absolutely.
Wanafuata tarehe yako tu.
Kuna mtu nimemhamisha Jumamosi 3 akaangukia ya 4, akaambia, "Basi Mchome, tutakaa hapa, ngoja niambie familia."
So vikao na ratiba zingine zifuate
Zikanifuata mimi pale. Yes, na sio mmoja, sio mmoja. Juu last week kuna mtu nimemtoa Jumamosi, tumerudi Ijumaa because Jumamosi zimejaa na hataki mwaka huu upite, lazima awe ameoa na anataka niwe mimi.
na anakutaka wewe.
Kwa sababu bana, naenda kuongea na kanisani, wakinikubalia Ijumaa, mzee, tunagonga hii ngoma Ijumaa.
Tunaondoka.
Nikamwambia Ijumaa is a good day, it's weekend, tuna party mpaka saa 9 na nitakuescort mpaka kwenye after party.
Let's go. Be you.
Just be you, don't try to be somebody else. Just be. Kingine cha mwisho nimesema, so don't be fake, be you. Lakini cha mwisho, discipline. It doesn't matter how talented you are, if you're not disciplined, your talent is nothing. You have to be, yani, to discipline yourself kwenye viwango vya juu sana. Mimi nafuatilia sana watu duniani, watu ambao walikuwa mashuhuri na nini, walianguka kwa sababu ya kukosa discipline. And sometimes it's not even about people. Don't tell me kwamba marafiki zangu sijui nani. No, because there's that time ukiingia kuoga, unaoga mwenyewe, uogi na rafiki yako. Zile dakika 10 unazooga umewahi kufanya reflection ya wewe ni nani? Alafu ukitoka kwa mkataa rafiki yako ambaye anakupeleka kwenye ubaya. So usiseme sijui peer pressure, sijui marafiki, sijui industry. No, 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 hiyo ni excuse.
Hiyo ni excuse.
Just discipline yourself. Umerudi umelewa, kichwa kinagonga. Ule muda umeenda bafuni kuoga peke yako, hakuna rafiki yako, hakuna mke wako, hakuna nani, maji yanatiririka, ni wewe na maji ndani ya kile chumba kidogo huko mle.
Maji yanatiririka.
Pata nafasi ya kujitafakari, think, is this who I want to be?
Think. Is this the life?
Is this the right way? Is this the life I want? Ukipata jibu, ukitoka bafuni, change.
Unajua pa kwenda.
So usisingizie. Kwa hiyo uwe na discipline ili una uwezo wa nampenda mtu kama Yvonne Chaka Chaka. Wewe nadhani unakuwa labda Yvonne ashaacha kuimba labda.
Lakini mpaka leo tunasikia.
Mpaka leo anaitwa kuimba, but with a very good money. She is not that, lakini ile discipline yake well preserved. Mama huyu hapa mtu mzima, no drugs, she's not alcoholic, no drama, just a woman with a microphone.
No drama.
Platforms kubwa kubwa, anaitwa anaimba, dola zake ziko wapi?
And the fun fact, watu walioko serious kwenye hizi platform kubwa kubwa wakiwataka watu wanaotafuta disciplined people, not talented people.
Anarudi nyumbani. Absolutely, it's the discipline. And you know what? Ukiwa na discipline, people talk good about you. Wanasema watu wataongea jina lako kwenye vyumba ambavyo wewe haupo. Watasema tukitaka sherehe iwe na utulivu, isiyo na makelele, itakayoenda mtandaoni kwa adabu, hapa tumpate fulani.
They will mention your name.
Unashangaa tu imenyanyuliwa simu.
Hata wao wengine kwenye hiyo meza wangapi?
And you might not be the best kwenye industry, lakini ukapigiwa wewe kwa sababu umejua kujidiscipline.
You're right.
Kwa hiyo discipline ni kitu cha kuchunga sana. So passion, be you, discipline yourself.
Kaka, it's been a pleasure.
Haina noma, nashukuru sana.
Thank you very much.
Thank you for having me.
Thank you very much for being here.
Nimefurahi hizi challenges na yeah.
It's been a blessing.
Thank you.
Na I think kwa sababu hatujaongea sana kwenye part ya Vitu unavyovijua tumeongea sana kwenye part inayo play ndani ya field yako. I think it will be better kama tukikuita kwenye another episode. Are you open to that? Anytime.
Yes, but give me time kidogo.
Of course, not right away. Huko mbeleni mbeleni Mungu akitupa uzima.
Yeah, we'll talk. Tunaweza tukaongea mambo mengi, mambo ya kufanikiwa kwenye maisha, tukaongea mambo ya malezi. Kuna vitu, yes, absolute discipline ya matumizi ya hela na how you can be rich hata kama upati sana.
Kuna vitu ambavyo sio tu kwamba unavijua lakini pia una experience nayo.
Kuwa rich unaweza usiwe kwenye listi ya kina Mo, lakini ukawa mtu ambaye umejitosheleza.
Cha kukutosha kuwa content.
Unajua hamna kitu ambacho kinaleta satisfaction ya maisha kama Januari mpaka Disemba umeweza kujimudu mwenyewe, hujakopa mtu, hudaiwi na mtu.
Hujakopa.
Yaani ukifa leo akisema naye amdai marehemu, hamna mtu. Watu wote wamenyamaza.
Yaani unamaliza December 1 minus 1 equals to 0.
To zero. Udai, kuna watu hawawezi bro. Kuna mtu amalizi wiki mbili, jo vipi na shida 50,000. Alafu alipi. Akienda huku na shida 100,000, halipi. Mtu anaishi hivyo, umeona?
Ile pia ni art ya kumaster.
Na sio kwamba hapati hela, anapata hela. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi tunaweza tukajifunza kama vijana, vikatusaidia. Unaweza kununua gari bila mkopo, unaweza kujenga bila mkopo. Sio lazima ukope, sio lazima. Mimi siamini kama, mimi sijawahi kukopa. Kwa hiyo siamini kama lazima mtu akope.
Guys, we'll have to have this person next time. Ana vitu vingi ambavyo nadhani tutavihitaji. Leo nimempitisha sana along vitu vinavyohusiana na field yake, lakini nje na anachokifanya ana vitu anavyovijua na alivyo experience yeye kama yeye. Tumekuwa na episode nzuri na imekuwa baraka sana. Tumejisikia vizuri kuwa na yeye hapa na I hope next time tutakuwa naye Mungu akitujalia. Tumefikia mwisho wa episode yetu. Asante sana. Thank you very much for all of you ambao mmekuwa mkiendelea kutusupport, kulike, kushare, ku spread a good word about hii episode yetu. Until next time kwenye episode nyingine, Mungu awabariki sana.